Morning, good morning, good morning. So it's Sunday and I'm going out. Niko na a few things to do huko nje, and so I thought maybe I should vlog today kwa sababu sija vlog muda mrefu, and so I thought maybe let me do that today, because why not? It's just gonna be a short one. I'm just gonna take you with me huko nakoenda to get the things that I want to get. I have to go to Mwenge and then Mlimani City, and then I need to buy some plants, and then yeah, that's that, and then I will get back home. So let's go.
Hi guys, so nimefika Mwenge, not Mwenge per se, but somewhere hapa kwenye this nani roundabout ya hapa. Yeah, I'm just around here. So I'm gonna go huko nakoenda, just quickly do a few things, and then yeah, I'll talk to you when I'm done with whatever I'm going to do there. So yeah. Hi guys. So nimefika Mlimani just now. I'm done with my nails kwa sababu I'm not doing, sijapaka rangi kwa sababu kucha zangu zimekuwa laini. Nimekuwa nikipaka sana rangi, so nataka nisipake rangi kwa some time ili zirudi kwenye hali yake ya kawaida. So yeah, kwa hiyo I'm not doing that. By the way, nilikuwa nimevaa mask actually. Where's my mask? Mwenge. Kuna nikananua maembe, mkaka kaniambia, "Dada, nakuonea huruma, kwa nini unavaa mask? Nenda kachome sindano kama Mheshimiwa Rais alivyochoma." I thought that was I mean, a good thing, knowing kwamba kuna vaccine at least, but I don't think kama watu wanajua kwamba like when you get vaccinated you still have to put on your mask. Yeah, kwa sababu kupata chanjo haimaanishi kwamba that's it, as in kwamba huwezi kupata COVID. It's just kwamba you can get COVID, it's just kwamba inakuwa haina makali kama ya mtu ambaye hajapata chanjo, I believe. So I think tunatakiwa kuendelea kuvaa mask properly. So tunatakiwa kuendelea kuvaa mask, that's what I believe. Anyways, I thought that was really interesting. So yeah, I got to Mlimani now, so naenda ku like check a few things that I want from here, and then from there I'll just go home. I just go back home. Just sasa hivi nimerudi. Just want to show you a few things ambayo nimevinunua and I like them. So I bought, nilipata some candles, deco. I really love it. Ipata nimepata Mr. Price. I also got this kivest kidogo. So I'm so, so, so hungry. I'm just gonna try to make something to eat, and I'm gonna talk to you later.
Guys, mara nyingi baada ya kupika na kula huwa ninaangalia a movie maybe, na nikishaangalia maybe one episode, kwa mfano naangalia Big Bang Theory ambayo narudia kila siku. And after hapo of course I'll read a book. Sasa hivi ninasoma kitabu cha Rising Strong. I'm sure by the time hii video inaenda inakuwa uploaded nitakuwa nishamaliza kusoma hicho kitabu. Ni kitabu kimeandikwa na Brené Brown ama Brené. Ni kitabu kinazungumzia jinsi ya kunyanyuka unapokuwa umedondoka, unapokuwa umeanguka baada ya kufeli. Anazungumzia umuhimu wa kuwa vulnerable katika maisha, kushow up, kupenda hata kama unajua kama utapata maybe utaumizwa na vitu kama hivyo. So ni kitabu kizuri sana. Labda nitakifanyia review soon. So basically Sunday yangu ndio ilikuwa hivyo. I actually wanted to show you my skincare products. Maybe I'll share with you my routine next time. Yeah, so thank you so much for watching. Naitwa Jane. Tuonane tena next time. Bye.